Inakuwaje mwanetu?
Bwana, fresh kabisa, mambo ni vipi?
Mzuka, kizazi,
Alhamdulillah. Naam.
mwanamitindo, mwanamitindo nini?
Naam.
Ujue mwanangu nini? Hebu niambie kwanza Dax. Unajua wewe kwanza mitindo uliingiaje? Mimi sijawahi kupiga story na wewe.
Yeah, tuje kuongea, right?
Yeah, right.
Mimi mitindo nimeanza nilipokuwa chuo, sababu nimesomea uandishi wa habari. So katika zile graduation zile za kumaliza mwaka wa kwanza, wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa sijajua nini ninacho, ila baadhi ya marafiki ambao nilikuwa nasoma nao ndo wakawa wananishawishi tu, bwana, kwa nini usiingie katika, tunafanya graduation, tuna zile event, kuna fashion show. Bwana, kwa nini usiingie wakati unaonekana uko fresh? Kwa hiyo nilikuwa kwanza napuuzia, lakini baadaye nikaona unajua wengi wanapokuona una kitu, huwezi jua baadaye itakuwaje. Kwa hiyo ndo nikaanzia hivyo shuleni. Baada ya hapo sasa nilipomaliza chuo ndo kuingia mtaani kuanza kutafuta kazi, ndo nikaanza sasa kuwa serious kwenye fashion shows ambazo nilikuwa nasikia zinafanyika sasa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa najichanganya kwenye zile casting nini zile za kuchagua wanamitindo ambao watafanya shows. Kwa hiyo nikawa nabahatika kuwa katika mmoja wa ambao wanahitajika ili kuweza kuvaa mavazi katika stage ya wabunifu tofauti tofauti.
Yeah.
So safari yangu nafikiri ilianzia hapo. Nakumbuka show yangu ya kwanza kubwa ilikuwa inajulikana kama African Beauty Gala Night. Ilikuwa kubwa sana, ilifanyika pale Golden Tulip enzi hizo. Walikuja kama mamisi kadhaa hivi wa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa show moja kubwa sana, mastaa wengi wakubwa walikuwepo. So hiyo ndo stage yangu ya kwanza na ndio experience yangu ya kwanza, na safari ndo ikaanzia hapo.
Uandishi wa habari umesoma wapi?
Waandishi habari nimesoma Times.
Times. Ujue mitindo ni kama kazi fulani ya kidwanzi hivi, yani unaweza kusema yani labda watu wanaionaga hii kazi gani ya kiwaki hivi.
Kama ya mademu hivi au
Wewe wakati unafanya ulikuwa unaonaje? Yaani washikaji, kuna watu wanakushawishi lakini kuna watu ukikutana na watu wanakuonaje?
I say mitindo na, unajua
Yaani wanakuchukuliaje?
nachoweza kusema ni kwamba unajua sisi wengi wa Tanzania hatuna exposure. Si watu wa kusafiri, si watu wa kusoma magazine, si watu wa kuangalia international shows, international TV shows.
Yeah.
Sisi tuko local sana, yani tumejikita katika usisi, umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havilikuwepo, unapoingia kama mtu hajakizoea anakichukulia tofauti. Lakini kama kwa mtu ambaye anajua nini maana ya fashion show au nini maana ya mwanamitindo, sidhani kama anaweza kudoubt chochote. Lakini wanaodoubt ni wengi ambao wale wana maisha ya sisi kitanzania Tanzania sana, kwa sababu ni kitu kigeni, na ndio maana hata unapofanya unakuwa yani wengi wanakuwa hawakuelewi.
Yeah.
Mpaka baadaye sasa wanapokuja kuona kwamba huyu mbona anafanya iko fresh tu, mbona anaishi maisha yake mazuri tu, mbona hii inafanyika Kenya, mbona inafanyika Uganda, hii mbona inafanyika Marekani, mbona inafanyika Italia. Sasa hivi ndo kidogo wanaanza kuelewa, lakini mwanzo ni ugumu tu wa watu na fikra zilikuwa ndogo, ndio maana ilikuwa ngumu sana kuelewa mtu anafanya mitindo, hasa mwanaume.
Kitu gani unakikumbuka sana wakati unafanya hii mitindo? Kiliwahi kukutokea ukaona da, kabla hujakuwa na ile mindset kwamba bana mimi nafanya kwa sababu na dream, lakini kitu gani ulifikiri da, yani hii kitu kweli naweza nikaendelea?
Yeah. Naweza kusema kitu ambacho nakumbuka ni ule tu mwendelezo wa zile shows ambazo zilikuwa zinafanyika hapa hapa nyumbani. Sasa ukiangalia kimaslahi, kwa sababu mimi nakumbuka kuna show moja kubwa ilikuwa inafanyika hapa, ilikuwa inafanyika kwa siku tatu. Sasa siku tatu, alafu mimi kipindi kile nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa kwenye media house moja hivi. Sasa wanawahitaji kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa siku ya kwanza, na siku ya pili asubuhi mpaka jioni, siku ya tatu hivyo hivyo. Kwa hiyo unaacha kazi unaenda kufanya kazi ambayo unategemea labda itakuingizia at least, au utafanya kwa mapenzi yako mwenyewe. So ninachokumbuka ni kwamba yani zile siku tatu na maslahi ambayo walikuwa wanatuambia watatupa ndio mimi nilitaga ugomvi sana na waandaji wa haya mashindano. Nilichokifanya ni kwamba walituita kwenye kikao wakatuambia, bwana, show ni siku tatu. Sorry, kwa kila siku unapewa kiasi fulani kwa kila siku mpaka siku tatu. Sasa mimi nikapiga mahesabu yangu kwamba nimeacha kazi. Sawa, kuna wale mamodo wengine ambao walikuwa hawana kazi, labda walikuwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa mwanafunzi kwa ile situation yeye alichukulia fresh kwa sababu hana majukumu yoyote.
Poa.
Mimi labda nina rent, nina kula, nina kufanya hivi, nina movement. Sasa nikakaa nikafikiria, nikaamka kwenye kikao pale pale, nikamwambia baadhi ya wale waandaji, nikamwambia kwa hicho ambacho mmekisema, kwa mimi hapa sitakuwa tayari kufanya show, ni bora nirudi kazini nikaendelea na vitu vingine.
Yeah.
Unaona bwana? Wakaniona mjeuri, waandaji, kiburi najisikia. Lakini kikubwa ni kwamba sio kwamba nilikuwa najisikia, nilikuwa nasimamia sehemu ambayo nahisi ni sawa. Si kwangu tu, hata kwa wale mamodo wengine. Imagine unamkalisha mtu siku tatu, halafu unampa 150,000.
Ina maana siku ya kwanza 50,000 asubuhi mpaka jioni. Hiyo 50,000 mimi nikifanya asubuhi hadi jioni napata zaidi ya hiyo.
Nakula ule humo humo.
You understand? Kwa hiyo ninachokumbuka ni hicho tu kwamba nilileta mgomo, nikachukua begi langu nikaondoka.
Walikuwa ni moyo hawa wakubwa wakubwa ndo designers
Wakubwa wakubwa.
kina nani? Au
Achana nisimtaje, lakini inajulikana hata kama akisikiza anajua ni yeye. So nikachukua begi langu kwenye kikao, mimi nikatoka yani kwenye kikao, kwa hiyo nikaachana nao kabisa. Dakika sifuri akatokea mshikaji wangu mwingine naye ni modo naye, akachukua begi lake naye akasema. Akatokea mwingine kama watatu. Kwa hiyo ukiangalia katika uhalisia wa show, yani bila mimi, bila huyo jamaa aliyotoka, bila huyo mwingine aliyotoka, yani naweza nikasema hakuna show kwa yule mbunifu ambaye alikuwa anatuvalisha sisi mavazi. Yani kipindi hicho sisi ndio tulikuwa tuko wa moto.
Wa moto.
Unaona bwana? Sasa designer alivyoona tunaondoka wote, ikabidi atuite. Akatuita, mkaeni hapo tuongee kidogo. Sasa wale kulikuwa na wazungu pale, wenyewe ndio walikuwa labda nafikiri ndio waandaji wakubwa. Labda walimpa tutenda huyu jamaa ambaye ndio anafanya hivyo. Kwa sababu wale wakawa hawaelewi nini, mbona wameondoka mara wamerudi. Sasa yule jamaa ndio ikabidi amuelezee yule mshikaji mzungu. Sasa kumuelezea nafikiri yeye kwake ika make sense kwamba wanaondoka kwa sababu ya kitu fulani. Vipi wewe unaonaje? Jamaa nafikiri akaona ina make sense. Ndio tukarudi tukakaa, wakakubaliana na kile ambacho sisi tulikuwa tunakitaka. Kwa from there
Kwa hiyo mpunga uliongezeka. Hebu niambie, kwa siku uliongezeka ikaenda mara ngapi?
mara iliongezeka 50, ilikuwa 50, kwa hiyo ikaongezeka 50. So baada ya kupata 150,000, kupata 300,000 kwa siku tatu sio mbaya. Yeah, kwa hiyo ndio hicho ambacho nakikumbuka kwa sababu ilikuwa kidogo ileta mzozo, nikachukiwa na baadhi ya watu wakaniona si namna gani, lakini mwisho wa siku ndio hicho ambacho kiliwasaidia hata watu wengine pia.
Kwenye haya mambo ya modeling kuna mtu unamuona kama alikusaidia sana ya kukushape na kukufikia hapo ulipo?
Ya, kwa kunishape naweza nikasema yupo. Ya, yupo Millen Magese, ni mtu mmoja ambaye amechangia sana mimi kuwa katika sehemu ambayo nimefanikiwa, naweza nikasema. Kwa sababu nilikutana naye South Africa, akanionyesha njia za kupita, akanipa baadhi ya madini ya kufanya. So nafikiri nilikuwa namwangalia pia yeye kwa muda mrefu sana.
Natamani tuzungumze safari ya South Africa, lakini hebu niambie kwenye familia yako kuna mtu ambaye aliwahi kufanya mambo ya sanaa na mitindo ambaye pia alifanya motivation?
Hakuna, hakuna. Katika familia yangu yani mimi ndo mrefu. Imagine.
Nani alisupporti kwenye familia?
Support kama support ni ile tu kutiana moyo. Kwamba bwana umeshaanza, fanya kwa nguvu, jitahidi, utafika mbali. Hicho tu.
Kukwamisha nini? Hamna watu ambao walikuwa wanaona hii kitu gani?
Wapo wengi sana, wapo wengi hata hapa hapa kipindi naondoka watu walikatisha tamaa. Yaani unaacha kazi, umeajiriwa, unakula mshahara wako kwa mwezi, unaenda sehemu ambayo hujui kama utafanya vipi au vipi. Wapo sana.
Wazo la kwako kuondoka kwenda South Africa ilikuwaje?
Nafikiri nilishafanya hapa vya kutosha kwa sababu nimeanza 2004, 2004, 2003. So katika ile miaka yote mpaka 2009 na 10 nikawa nimeshafanya vitu vingi ambavyo nilikuwa nataka nivifanye katika fashion. You understand? Nilikuwa natamani nitoke kwenye mabango, nishatokea katika mabango ya bidhaa nyingi, nishafanya matangazo ya simu katika karibu yote, nishafanya vinywaji tofauti mpaka sigara. Yaani kwa Tanzania nasema nilishamaliza. Kwa hiyo nikawa na ile kiu ya kusema kwamba napenda kufanya hichi kitu, lakini kwa hapa nyumbani naona kama inatosha. Hebu ngoja nijaribu South Africa.
Hivi ulikuwa unapata hela kweli kwenye mabango yale au ilikuwa tu sometime
Kipindi kile ya, kwa sababu kipindi kile sisi tulikuwa tunaenda in a professional way.
Au sometime ilibidi ukubali tu kwa sababu mwanzo?
Unatoka kwenye agency. Sasa hivi ndio iko hiyo shida. Yaani sasa hivi ndio kuna ile kujuana. Yaani kama mimi sikujui wewe au nakufahamu, najua nitakuingilia vipi. Kwa kama ni dili ya milioni na kufuata wewe bwana, kuna kazi lakini kuna milioni, ila unaweza ukachukua 300,000 au 400,000 mimi sababu nimekupa dili, alafu unajua sasa hivi vijana wanataka kuonekana. Kwa hiyo mtu akiangalia ile, nitakuwa kwenye bango, alafu nachukua, sio issue kwake. Kwa sasa hivi kidogo wana hiyo, ila zamani tulikuwa tuna zile agencies. Kwa hiyo mtu client anakuchukua kwenye agency, agency ndio inakutafuta wewe, mnakaa mnaongea, ndio hichi kilichopo, vipi unafanya au ufanye. Ilikuwa open.
Maamuzi ya wewe kwenda, kwa maana hiyo sasa industry ya modeling Tanzania ikoje?
Kwa sasa naona kama inalegalega. Kwa sababu hata shows zenyewe hazisikiki kama hazifanyiki kama ilivyokuwa inafanyika zamani. Nafikiri sasa hivi watu wanafanya sana kimasilahi. Yaani mtu anaangalia mfuko wake zaidi kuliko kuangalia vipaji vya wale wanamitindo wenyewe wadogo. Unaona? Yaani wangekuwa wanafanya kwa kukuza vipaji tungekuwa mbali sana. Imagine na Uganda wametupita, Kenya wametupita, naweza nikasema hivyo kwa sababu ukiangalia modo wa Uganda na modo wa Kenya na Tanzania ni vitu vile tofauti. Yeah, kwa hiyo waache kufanya kimaslahi, wafanye kwa kukuza vipaji vya wanamitindo. Wako wengi sana, lakini sasa ndio hivyo, bila kama mimi simjui huyu basi siwezi kumpa kazi. Sasa unaweza kawa unasema okay umjui, lakini yule mtu ndo ana zile qualification zote za kufanya ile kazi, lakini kwa kuwa tu umfahamu au amejiweka labda katika kiasi fulani na wewe hutaki kumpa kile kiasi, basi unatafuta mtu ambaye kumcover. Yeah. Wakiacha hiyo, mbona tutafanya vizuri? Yaani waache kujuana, waache ubabaishaji. Kitu cha ndio wewe mwambie tu ndio, kitu cha sio mwambie tu sio. Yaani zile kona zisiwe nyingi. Kwa sababu mamodo wapo wengi sana na wana ile mionekano kabisa ya kufanya kazi, lakini shida ndio hiyo. Bila kupita huku huwezi kufanya hichi. Hiyo tatizo.
Hebu tuambie. Tuambie safari yako ya South Africa. Ilikuwa umetuambia kwamba ulishafanya sana ukaamua kuondoka. Mchongo mzima wa kuondoka ulikuwaje?
Mimi bwana, safari yangu naweza nisema kama ni kitu ambacho nilikipanga kuanzia muda mrefu wakati nafanya modeling hapa Tanzania. Kwamba niliajiliwa, nikasema mi baada ya mkataba wangu hii kuisha mwaka fulani mimi natakiwa lazima niondoke. Yaani nilishajiwekea hivyo baada labda ya miaka kama 4 nyuma. Yaani baada ya miaka 4 mbele natakiwa niwe sehemu fulani. Kwa hiyo katika zile kazi zangu na katika harakati zangu ambazo nilikuwa nazifanya, nilikuwa na save. Yeah. Sasa nilipopata kiasi ambacho nikasema hichi kinaweza kikanikidhi kwa muda ambao naweza nikakaa South Africa, nikaenda tu internet nika Google South Africa Modeling Agency Johannesburg, zikaja pale.
Eh?
Zimekuja pale, nilichofanya nika print out. Kwa hiyo nikawa na faili zina copy ya zile modeling agency ambazo nimeziprint kwenye internet cafe. Kipindi kile kulikuwa kuna internet cafe nyingi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilichofanya nika print, kwa sababu zile ukiprint ukizigoogle zinakuja na address. Let's say Kinondoni agency fulani, Mbezi Beach agency fulani, na simu zao ziko pale. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikachukua zile nikazifile, nikachukua passport yangu, ile ndio passport yangu ya kwanza. Na akiba niliyokuwa nayo, sijui naenda kufikia wapi, sijui naenda kumuona nani, yani
Ulikuwa na budget kama shilingi ngapi pale?
kilichokuwa kinani, eh?
Ulikuwa na budget kama shilingi ngapi?
Nakumbuka nilikuwa kama na 2,500,000. Hela ndogo sana. Lakini ukiipangilia inaweza ikakupeleka sehemu. Kwa hiyo nilichokuwa naamini kwamba ni zile agencies zina address. Kwa hiyo yani ile ndio ilikuwa mwongozo wangu mimi hata ninapofika South. Sijui ziko zina umbali kwa sababu nimefika Johannesburg, sijui kama hizi agencies ziko maeneo ya karibu, maeneo ya Mbagala kwa South Africa au maeneo ya Kimara, nilikuwa sijui yani. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya tu kwamba asubuhi nachukua taxi, namuonyesha driver taxi, bwana nataka kwenda agency fulani. Kwa hiyo inawezekana ikawa karibu, yeye akanizungusha kwa sababu mimi ni mgeni, afu akarudi pale pale akanichaji kiasi fulani. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya ni hicho tu, ni kuamka asubuhi.
Kwani hukuwahi kuwa na washikaji South nini?
Kipindi kile hapana.
Na hii kuondoka hapo uliondokaje? Uliondoka na ndege au uliamua?
Niliondoka na ndege, Nakumbuka niliondoka na ndege nikatoa pale Old Tambo pale.
Ah. Na hakuna mtu ambaye alikusaidia ukiwa concert?
Yaani hakuna mtu yoyote.
Hata ulivyoaga watu wanakwambiaje?
Mimi niliaga si watu wawili.
Eh.
Wakati wananiambia unaenda kufanya nini, umjui mtu of South Africa, kipindi kile ndio World Cup inaishia ishia, yani kulikuwa bado kuna fujo fujo fulani hivi, yani jiji halijatulia.
Eh. Oh.
Nikamwambia mimi naenda kwa sababu ninachokiamini ndicho ambacho naenda kukifanya. Yani sitotoka kwenye leli ambayo ya kitu naenda kukifanya.
Eh.
Nikiona yani nikiona kwamba vimeenda sivyo, bado nina akiba ya kurudi nyumbani.
Oh. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya mambo yangu, lakini nilikuwa naweka akiba. Lolote likitokea hapa katikati, ninaweza kuchukua moyo na kurudi home.
Eh. Ah.
Kwa hiyo mimi nimekaa guest mwanangu, kila asubuhi nalipa 60,000 ya bongo kwa mwezi na wiki mbili.
Kwa umekaa gesti muda gani? Mwezi na wiki mbili, kwa siku 60,000, kwa siku 10 600,000, kwa siku 20 1,200,000, 1,800,000, na maana ile hela ulioenda nayo yote ni umelipia gesi.
I say kula sasa ndio hivyo sasa, umeenda kwenye nchi ambayo sio kwenu.
Kula na nini sasa? Eh.
Wewe unajibana, tunaweza kula asubuhi, mchana ukapitisha, au unaweza kula mchana usiku ukapitisha. Kwa hiyo nilikuwa naishi kimahesabu yani ile
Hustling sasa za kutafuta model agency.
zile sasa ndo kama hizo nilivyosema mwanzo, ni kwamba unaamka asubuhi.
Unakumbuka nini ambacho unakikumbuka kabisa kwamba da, kwa kweli hapa?
Ile ilikuwa noma siku moja. Unajua South Africa tofauti na huko ofisi zenu, ofisi zetu naweza nikasema kwamba unaingia getini kuna mlinzi unaongea naye, unataka kumuona nani, unapigiwa simu unaenda kumuona. Unaona zile kule hakuna, kule kuna zile getini pale kuna ile TV ndogo na ile microphone. Kwa hiyo yani mtu unaongea naye wa ndani pale getini. Kwa hiyo kama hayuko interested na wewe ina maana unarudia pale pale getini. Nimesharudi sana.
Kuna deki.
Imagine nimefly kutoka Tanzania kwenda South Africa, alafu natafuta agency, nimefika kwenye agency kabisa ni hii hapa, ila naishia getini.
Eh. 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 Kuna deki.
Hata muhusika simuoni. Unaongea naye tu pale, oh mimi fulani nimetoka Tanzania, nimekuja kutafuta modeling huku napenda nini, niko maana nilienda na zile kazi ambazo nishafanya Bongo.
Ehe. Yeah.
Yeah, kwa zile kazi zote ambazo nimefanya, matangazo, si mabango, si nini, nikaziweka pamoja. Ndio hizo kila napoenda sasa kwenye agency niko nazo. Kwa hiyo nikajielezea pale mlangoni. Wengine tu wanakuambia hatuchukui foreigner model sasa hivi mpaka msimu ujao.
Da. Ehe.
Kwa mwanangu unasema tu asante.
Baba alichukua taxi.
Hakuna mtu ambaye ulijaribu kumtafuta kule ukasema da.
Sasa baadaye sasa baada hiyo huo mwezi na wiki mbili kukatika, wiki iliyofuata ndo nikabahatika kupata agency kama tatu. Sasa hapo kama tatu ikabidi nichague moja ambao nifanye nayo kazi, wanipe mkataba alafu nirudi nyumbani nichukue work permit nirudi tena kazini. Sasa kipindi nimepata hizo ndo nafikiria ipi nifanye nayo kazi, ndo nikakutana na Mileni Magesi sasa. Ndo kipindi kile yeye alikuwa South Africa tayari ameshafanya kazi nyingi, kwa hiyo alikuwa anafahamika. Unaona?
Yeah.
Sasa nikutana naye nikamueleza bwana, mimi niko SA muda, ila niko natafuta agency, ila nilizopata ni hizi, vipi unazionaje? Akaniambia hizi ni nzuri, lakini twende nikupeleke ambao ni nzuri zaidi ambao mimi ndo nipo, ndo hiyo ICE sasa.
Nipo. Akakuchukua sasa hapo.
Ndo akaniambia bwana tuwasiliane kesho, kesho kutwa, jiandae tukutane sehemu nikupeleke.
Anajua lakini kwamba huko hela ya guest imeisha.
Ajui. Sikutaka kumwambia chochote kwa sababu nilikuwa nataka yani nimuoneshe kwamba yani I can do this. Unajua eh?
Yep.
Kwa hiyo kama yeye anataka kusaidia, at least amenikuta sehemu fulani kidogo, it makes sense. Basi tukakutana naye kesho yake, nimeshajiandaa, nikapigana simu nini, tukakutana sehemu, ndio hiyo tukaenda sasa hapo Ice. Tumefika sasa, tunaingia mlangoni. Kwanza wale wakawa excited, yani hawakujua yani what's up, kwamba yani mimi na yeye vipi, urafiki tu ama nini? Sasa ndo akatambulisha, bwana huyu this is my brother.
Ah, yani jamaa walivyokuona tu wenyewe.
Yani wakawa kama unajua Sauzi wana ile free expression, yani mtu anachokihisi kwako ndo anachokwambia. Kwa hiyo yeye ndo akawatambulisha pale, bwana huyu fulani is my bro, ametoka Tanzania, amekuja kutafuta agency, lakini kapata agency fulani, ila mimi nimeona kama nimlete hapa ili muangalie kama atafaa tuweze kuwa naye.
Fanya naye kazi.
Jamaa wakaniangalia, wakanipiga picha, wakanipima urefu nini kila kitu, wakaniambia ni smile pale, zikapigwa picha. Baadaye wakaanza kudiscuss wenyewe. Mimi nimekaa tu pale, Mileni yuko huku, mimi niko huku, tumekaa pale sitting kwenye ile za wageni pale, wenyewe wana discuss ofisini. Wamerudi pale, walichoniambia tu kitu kimoja kwamba tunakuchukua kwa sababu hatuna mtu mwenye muonekano kama wako.
Ehe. Kwamba? Ehe.
Yaani hawana mtu ambaye yani yuko kama mimi, yani ana muonekano kama wangu. Unajua modeling iko hivi.
Eh. Eh.
Kwanza kitu kikubwa ambacho wanaangalia ni ile unique look, yani muonekano ule tofauti.
Eh.
Sisi hatunaga mambo mengi, uweke rangi, sijui usuke, sijui matatu, sijui vipuli, hiyo sio modeling.
Eh. Ah.
Yani modeling ni ile natural look yako wewe, yani wewe unavyoonekana, hata ukiamka unaonekana vipi.
Ah, hiyo ndo tafsiri ya modeling.
Yes, kwa sababu modeling ni muonekano, yani model ni muonekano, yani mwanamitindo ni muonekano ndio unamuuza yeye, alafu yeye ndo anauza ile product ambayo anaitangaza.
Sio vipinlet na nini? Mm. Mm. Eh.
Yeah, kwa hiyo ile unaweka lakini for extra tu, lakini sio kwamba eti ukiwa labda umefanyaje fanyaje ndio unakuwa yani ile kama bongo wanavyochukulia mwanamitindo, haiko vile.
Eh.
Yeah, ile ni extra, mtu mwenyewe kaamua labda kushine hivyo, lakini natural ile look yako kabisa ndio hiyo ambayo mimi imenipa kazi South Africa.
Eh. Mm. Ndio ambayo inafanya biashara.
Ina maana kama ningeweka tattoo, labda kuna mwanamitindo mwingine alikuwa pale ana tattoo,
Yeah. Oh.
umenielewa? Au kama ninge sijui suka au ningeingia gym ningebasti sana, labda kuna model kama mimi kabasti pia, ma six pack kama yote.
Oh.
Kwa hiyo mimi nilivyoingia pale tu vile nilivyo, yani ndio ikawa mimi ndio lucky yangu yani.
Mm. Okay.
Hawakuhangaika sana wala kwa sababu walikuwa straight.
No.
Unajua South wako hivi.
Mm. Mm.
Unafaa, unafaa, ufai, ufai. Sio kama huku tunapeana moyo kwa kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo yeye tukadiscuss pale, tukaanza kupiga ma interview nini, wakanionyesha contract, wakanisaidia ambapo nilikuwa sielewi.
Mm.
Wakanipatia sasa ndio nirudi Bongo sasa nichukue work permit sasa ndio hela ambayo ilikuwa imebakia.
Dola ngapi sasa hiyo? Contract dola ngapi? Contract yako dola.
Hamna contract kule, modeling tofauti.
Mm.
Yaani kadri unavyofanya kazi ndivyo kadri ambavyo unalipwa. Let's say kwa mfano nikifanya kazi na Mr.
Mm.
Price.
Eh.
Wao Mr. Price wanabageni na agency yangu.
Na agency yako.
Alafu mimi agency na bageni na mimi.
Mm.
Yeah. Sababu wao walikuwa wanachukua 20%, 80 ndio nilikuwa nachukua mimi.
Ya vitu vyote.
Kwa maana hiyo kama ikija ikitoka labda milioni 6, wenyewe wanajua shilingi ngapi akae nayo. Na fashion shows inajulikana bei yake kule kwamba
Sasa maisha unaendeshaje hapo kwa sababu labda hizi kazi zinakuja kwa season au
Yaani mimi ambacho naweza kusema nilikuwa lucky, wiki ya kwanza nimekuwa signed.
mm.
Ndio wiki ya kwanza ambayo nimeanza kuwa booked.
Mm.
Unajua kule ukishakuwa signed unawekwa kwenye website ya kampuni.
Yeah.
Kwa hiyo let's say sijui Adidas, sijui Nike, sijui nani, wakitaka model kutoka kampuni fulani wanaingia kwenye website.
Yeah, huh? Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakuchagua wewe, ndio wanawaambia agents, alafu agents wanaambia mimi.
Agency. Yeah.
Kwa hiyo yani uzuri wangu mimi kilichonisaidia the first week nikaanza kuwa booked yani na makampuni kutaka kufanya photoshoot.
Mm. Yeah.
Sababu kule let's say model jinsi wanavyofanya kazi ni kwamba unakuwa booked alafu unaweza kwenda kufanya casting. Casting ni ile anatafutwa mtu wanamtaka wao.
Eh.
Lakini ukishakuwa booked tayari hamna discussion, yani tayari umeshachaguliwa, yani ni wewe.
Muonekano wako umeshakufanya.
Kwa hiyo wewe pale unapewa tu taarifa, bwana, next week una shoot, don't go nowhere, usitembee juani, usile hivi, just go gym, urudi nyumbani uchill.
Ah, usitembee juani.
I say kuna treatment kule mwanangu, ndio maana nakwambia it was very serious, na ile ilikuwa yani in professional way. Yani kama mimi na shoot next week, sitaki kufanya kitu ambacho labda kinaweza labda kikanizuru ama nikajisikia mgonjwa, unajua. Yani unapewa ile treatment, hata chakula unaambiwa ule chakula gani mpaka next week.
Sasa chakula iko na kinua na nini?
Chakula?
Ni bajeti za kutoka kwao sasa.
Ah, budget ni zangu kwa sababu ndo naanza mimi kazi pale.
Ah.
Yani ni kazi yangu ya kwanza sasa.
Hizo bajeti zako.
Ile yani kabla sijaanza kazi ni budget zangu mimi. Ina maana ninapoanza kazi ninapolipwa sasa ndo naanza sasa kujihudumia mwenyewe.
Kujihudumia.
Ila kule walikuwa na nyumba za wanamitindo, Ice Models walikuwa na nyumba kwa wageni.
Ehe. Yeah.
Unatoa nusu na wao wanakulipia nusu. Then unapoanza kufanya kazi unakuwa unakatwa katika ile hela yako.
Katika hela yako.
Wana utaratibu huo mpaka leo nafikiri.
Kwa hiyo ulipata dodo hilo la makazi nini?
Ah, mimi nilianza tu kimpango wangu.
Da, bwana mwanangu.
Sijawahi kukaa kwenye nyumba za ofisi. Yeah, bali ninachoshukuru ni hicho kwamba nilianza kuwa booked, nilianza kwenda kwenye casting nachaguliwa, nikaanza kupata dili kubwa zile, yani I say sijui, I don't know, labda Mungu tu alikuwa ananiangalia, muda wangu ulikuwa umeshafika.
Vipi sasa hizi mambo za status za mahusiano kwako zikoje?
Ah, kwa mahusiano sasa hivi niko na mtu
Muda mrefu au baada ya kuenda huko mbele?
sio mahusiano ndugu yangu, unaweza kaenda mwaka mkapigana chini, mkaanza upya, mkajaribu tena, yakaenda yakaisha.
Yakaisha.
Ila mahusiano yangu marefu ni ya miaka 4 ya mwisho.
Modeling lakini wa ya mwisho. Modeling lakini wanaonekanaga kama hawana mahusiano, wanakuwepo kuwepo tu, hatuwaelewi.
Sio kwamba hatuna mahusiano, yani yapo, lakini waga hatutaki ile show off.
Ah, yale mahusiano yanakuwa hayapo ila hatuwaelewi saa nyingine.
Sasa hao sasa hao ni madesigners, sio mamodo.
Mko Ah, hivi kuna tatizo hilo? Ah.
Alipo sana kwa baadhi ya wabunifu. Si wanajulikana bwana, hata ukimwangalia, kwa mfano hata mimi ukiniangalia, yani huwezi kunihisi vibaya.
Ah.
Lakini kuna mtoto wa kiume ukimwangalia lazima umuhisi vibaya. Kwa nini? Ni vile anavyojiweka.
Ah.
Hii ipo duniani kote. Yaani tatizo la dunia sio sisi tu. Haki ya Mungu, kazi ipo. Muziki naweza nikasema mimi napenda muziki ambao, kwa sababu muziki niliofanya ni ya mapiano lakini ni ile slow, tunaita deep house. Kwa sababu mapiano kidogo ina kelele kama unaifuatilia vizuri. Sasa mimi napenda muziki fulani hivi wa kutulia, unausikiliza, unacheza kidogo, unamwimbia mtu wako, yani ile muziki ambao unaweza ukasikiliza na mtu aina yoyote. Yeah, kwa hiyo ile ni deep house, iko formed za mapiano lakini iko kidogo imewekwa chini tempo yake.
Umemchagua mwamba yule nani, nimeona production audio.
Oh, T-Touch kafanya mixing, alafu production kaifanya AWI.
Eda boy.
Yeah.
Kuna video inakuja
Video yes, next month I say nafikiri video itakuwa ishatoka.
itakuwa imetoka.
Yeah, itakuwa imetoka na hiyo ndio pressure ambayo watu wengi wanatamani. So nitajitahidi kutoa kitu kizuri ambacho kiko hakina mambo mengi, watu enjoy.
Wanatamani. Okay.
Yeah man.
Na video utafanyia hapa au utafanyia kule?
Video nilikuwa nataka nifanye nchi tatu. Tanzania, Uganda na South Africa, lakini nitaangalia budget itakaponiruhusu kwa sababu ndo niko kwenye hiyo mikakati. Kwa hiyo
Umetaja Uganda. Kwa nini Uganda?
Uganda bwana, kuna sehemu moja inaitwa Jinja, it's so amazing. Unajua mimi napenda sana nature.
Nature.
Yeah, nature. Yaani Uganda wanasema inaitwa Jinja, niliendaga siku moja ikanivutia sana. Yaani kuna maporomoko ya maji fulani hivi, yani green fulani hivi amazing, yani ni vitu ambavyo nafikiri napenda. Kwa hiyo ndio maana nimechagua Uganda, Kampala.
Okay.
Yeah.
Hebu niambie kitu kimoja. Wakati huko South Africa umepata nafasi ya kusafiri nje ya South Africa kwa ajili ya modeling?
Yeah, I've been to New York for 9 months I think, yeah.
Hivi lugha ilikuwa inakusumbua eh? Ulienda ukiwa vizuri au ilibidi kidogo?
Mi yani nilivyoenda nilichokuwa nakiongea ndio hicho hicho nilichokuwa nakiamini kitanisaidia. Kwa hiyo ilikuwa hainipi stress.
Wao mnaelewana lakini au mnaelewana au inabidi unatumia na mikono ile ya kuelezea?
Inawezekana ikawa isiwe ile, lakini ile ile tu, lakini unajua unaweza kuongea maneno matatu ya Kiingereza mtu mmoja akakuelewa unamaanisha nini.
Au.
Yeah, kwa ni ile. Mi nachoshukuru ni kwamba ni kidogo shule imenisaidia pia, alafu na mazingira ambayo nilikuwa naishi na kazi ya wafanyakazi nilikuwa nafanya nao, kwa sababu vitu vingi vilikuwa unavitafuta kwenye Google.
Yeah.
Sasa Google huwezi kutafuta kitu kama cha mbali kama hujui Kiingereza.
Oh. Yeah.
So uandishi pia umenisaidia sana.
Na vipi ile kwamba we ni mgeni unafanya kazi kwenye taifa la watu wengine, mazingira yakoje kuweza kuyamudu?
Kwa hiyo ile
Yaani labda watu wengine hawakubali kwamba huyu mgeni kwa nini?
Mwanzo walikuwa na mind sana mamodo wa South Africa. Yeah, kwa sababu nimeingia tu nikaanza tayari kuwa kwenye billboards. Ukiingia airport unanikuta pale nakukaribisha, nimeshika kinywaji.
Ah, kwa hiyo ma billboards ushapata sana.
Ah, yani sana. Yani hizo wiki zile za kwanza unaanza tu imagine, yani kwenye maduka makubwa ya nguo unanikuta huko Mr Price, sijui Woolworth, sijui wapi huko Nike, sijui vitu gani.
Yeah.
I say, yani mimi nashukuru Mungu wiki za kwanza tayari wakaanza kujua huyu mtu ni nani, katoka wapi. Imagine wengine walikuwa hata hawajui Tanzania iko wapi. Yeah.
Kwa ile coordination yako na wao unajua. Modeling wa South Africa sio na mind nini hasa?
Kwamba yani kwa nini mimi foreign alafu nakuja kufanya kazi ambazo watakiwa wafanye wao?
Kiwepesi jibu linakuwaje pale?
Sasa jibu linakuja kwamba mwisho wa siku it is what it is, man.
Kwamba mteja ndo akamchagua.
Yani mi sio mimi, yani ni client ndo kanichagua. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu tu kuongea nao kwa vizuri tu. Ila walikuwa wanasema kwa utani, ila walikuwa wanamaanisha. Sababu marafiki zangu wengi ni wa kule, wa Kongo, wa South Africa, kutoka Zambia, wengine Italy, wengine Marekani. Kwa hiyo mamodo ni wako wa mataifa mengi pale South Africa.
Unaona kuna future kwenye modeling ukiwa South Africa kwamba hata baadaye ukiacha kufanya unaweza kuwa na vitu vyako utaweza kuwekeza hapa nyumbani.
Ipo. Ipo, ipo. Tunamuona Milene Magesi kaanzia pale. Tunamuona Flaviana Matata kaanzia South, sasa hivi tunamuona yuko ni mtu mkubwa na shughuli zake.
Na wewe hapa sasa hivi umeshajaribu kuwekeza na nini?
Yeah, mimi hapa nanunua plots na kuuza mzee.
Ah, ndo wewe mwenye viwanja vya Kigamboni vya Instagram vile.
Yaani chini chini tu. Hakunaga mtu sasa wataanza kunifuata sasa watu. Ndio maana nataka kuongea.
Ndo wewe kumbe
Tutaanza kufuatwa sasa.
unatukopesha viwanja au?
Kwa hiyo mimi hapa nachukua plots na kuuza, ndo shughuli ambayo nafanya ya na kusimamia
Oh. Tuseme wewe pato lako kwa mwaka inaweza kuwa shilingi ngapi? Haraka haraka labda kisiri na nini?
Nikisema hapo mwanangu sasa ni shida.
Niambie tu kwa siri.
Kwa siri sasa mic toa.
Labda dola 50,000, dola
Toa mic sasa. Acha wale kutafuta matatizo. No, alhamdulillah maisha mazuri.
Mazuri.
Yeah, naweza kujimudu kufanya mitikasi yangu ikaenda fresh.
Unaweza kujimudu. Kids nini?
Yeah.
Watoto? Una watoto wangapi sasa?
I have one son.
Sani, yupo hapa Bongo au yuko South?
Yuko hapa Bongo, yuko hapa Bongo.
Ah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana asante. Kwa hiyo mkeo naye mwana mitindo, mpenzi wako au nani?
Nashukuru. Hamna, ni mtu na shughuli zake tu. Ni mfanya biashara.
Mbona kwa nini hao?
Sipendi kumuongelea sana kwa sababu nafikiri yeye hahusiki sana katika ninachokifanya.
Oh.
Yeah.
Bwana DAx, one love man.
Yeah. Thanks man.
Fujo nyingi au sio?
Ah, fresh, ndio hivyo.
Hivi tuna edit kweli au tuiweke tu?
Ah, we edit hapo.
Wapi tunaiacha kama ilivyo.
Acha mambo yako.
Mzee wa Mikito Nunu.